Mimi ni Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza. Nikushukuru sana kuwa nami kwenye mengi ambayo kupitia mikono yangu umekuwa ukiyaona na mengi mengine ambayo tumekuwa tukifanya kufikia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuendelee kuwa pamoja kwenye hiki kipindi kipya kabisa, Flora's Kit. Usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kinachokuletea elimu ya afya na mengi mengine. Mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Flora's Kit kinachokujia hapa Channel 10 kilicho bora kabisa, ni furaha yetu tunakuja tena na mambo mazuri ambayo yawezekana umeshayasikia au hujayasikia. Tuna shuhuda nyingi kutoka kwa watu ambao wamepita kwetu na wamepata huduma, haswa watu wenye shida ya mifupa. Ninaumia ninapotembea barabarani, naona mtu anatembea anateseka na miguu au anateseka ameanza kupata kibiongo kwa sababu ya kufata maumivu, kwa hiyo mgongo wake unaanza kupinda. Kuna suluhisho, usikae na hayo maumivu, usianze kuinama wakati tunaweza tukakusaidia mgongo wako ukapona na ukatembea umenyooka kabisa. Usitembee una bendi wakati tuna uwezo wa kukusaidia na miguu yako ikanyooka kabisa. Lakini pia wengi wana shida ya uric acid na hawajui kama wana tatizo la uric acid. Watu wamekuwa wavivu kwenda kupima, anaambiwa tu miguu ikiuma hivi na hivi ni ute umeisha. Wakati mwingine ni uric acid, lakini wakati mwingine pia ni uzito. Uzito ukizidi miguu lazima itakuuma kwa vyovyote vile. Angalia watu wengi wanaotembea wakiwa wanatembea kwa shida. Angalia watu wengi wanaoambiwa pingili zinasagana, wengi ni wenye uzito mkubwa. Kwa hiyo unayenifuatilia hapa, kama uzito wako ni mkubwa zaidi ya kilo 80 na haiendani na urefu wako, cha kwanza punguza uzito, fanya mazoezi, lakini jitahidi kunywa maji. Una kilo 70 kuendelea, kunywa hizi chupa mbili za maji kila siku. Baada ya mwezi mzima kuna kitu kikubwa sana utakiona kwenye mwili wako. Kunywa maji, lakini upate ule uji huu uji ambao ni wa nuts. Uji huu hapa. Unakunywa huu uji, unakunywa maji. Na ukinywa huu uji, unakunywa maji sana, unapata kiu. Kwa hiyo kunywa uji, kula hizi mbegu za jangwani, kunywa maji mengi. Ukila hizi zinakuitisha maji, lazima unywe maji. Kwa hiyo jitahidi kunywa maji ili uweze kupunguza uzito, uondokane na changamoto ya magoti. Tuko na Jambo Food Product ambao ni wadhamini wetu. Tupate tangazo, ninarejea.
Je, unajua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya Embe Dodo na Embe Boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba. Inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, Mo Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop, Beauty pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na Madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2. Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 0677555550. Nyote.
Kabla sijakwenda kuzungumza na baadhi ya mashuhuda waliopata huduma kutoka kwetu, afya yako ndiyo kila kitu kwenye msingi wako wa maisha yako. Afya yako ikitetereka, maisha yako hayawezi kuwa mazuri. Unajua kuna watu wanaona tu afya ni kitu cha kawaida, hawafanyi check up, hawakutani na madaktari mpaka siku anapoumwa ile ndindi ndo anaenda kukutana na daktari. Kwa mfano, mtu mwenye miaka zaidi ya 60 unatakiwa mara kwa mara ucheki afya yako, kwa sababu umri wako unakoelekea ni umri ambao utaanza kupata matatizo, mifupa itaanza kupata shida, mwili wako utaanza kuingiliwa na maradhi kadhaa kadhaa kutokana na kinga yako ya mwili inapoendelea kushuka. Lakini pia wengi kuanzia umri huo ndo wanaanza kupata pressure, sukari, magonjwa mazito kama wanaume tezi dume. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima ufuatilie ili ujue afya yako inaendaje. Kwa mfano mdogo sana, mtu anakaa siku mbili hajapata haja kubwa, lakini anaona ni kawaida. Lile ni tatizo. Nenda kwa daktari umuulize madhara ya kutokupata haja kubwa inavyotakiwa, madhara yake ni nini? Utaelewa Flora anaongea nini. Madhara ya kutokupata haja kubwa, kuna vidonda vya tumbo, kuna saratani ya utumbo mpana, kuna bawasili, kuna vitu vingi vinasababishwa na kutokupata haja kubwa inavyotakikana. Lakini unapokuja kwetu kwa shida hii ambayo upate haja kubwa, tunakushauri unaweza ukatumia kahawa, unaweza ukatumia Miracle Chai na ukaendelea kupata haja kubwa inavyotakiwa. Kutokupata haja kubwa ni ugonjwa. Kwa hiyo mtazamaji unayenifuatilia, endelea kunifuatilia ili uweze kujifunza zaidi. Nitakwenda kuzungumza na mmoja kati ya watu waliotumia bidhaa zetu. Ni mgonjwa ambaye sijawahi kuonana naye, lakini alivyonihadithia kuhusiana na alivyokuwa anateseka, niliangalia nimpe nini ili kuweze kumreboot aweze kurudi kwenye afya yake ambayo iko salama kabisa. Kwa hiyo nitajaribu kwenda kumpigia mama ambaye ni mke wa mgonjwa atuambie baada ya kutumia bidhaa zetu ameona nini na mume wake anaendeleaje.
Halo mama.
Halo, salamu alaikum mama.
Eh.
Unaendeleaje habibti wangu mimi?
Eh?
Unaendeleaje habibti? Si nyinyi Waislamu wa kike mnaitwa habibti eh?
Eh?
Wanawake Waislamu wanaitwa nani? Habibti au nani?
Wanawake
Eh.
kwa lugha gani?
Kwa wanawake wa Kiislamu mnaitwa nani?
Wanawake wa Kiislamu?
Eh.
Hapo sijui, sijaulizia.
Itabidi ulizie, wewe una swali sana. Kwa hiyo wewe ni Mkristo ni Muislamu?
Mimi Muislamu.
Wanawake mimi nilienda Oman nikakuta wanaitwa habibti.
Mimi Muislamu bwana.
Sasa niko hapa, niko kwenye kipindi, natamani Watanzania wengine wasikie baba alivyotumia bidhaa zetu, ameendeleaje na alikuwa na changamoto gani mwanzo na sasa hivi changamoto yake imefikia kiasi gani.
Eh. Sawa.
Karibu mamangu mzuri.
Mzee, kwa kweli sasa hivi hali ya afya ilipofikia wiki ya pili, wiki ya kwanza ile Mwenyezi Mungu amefanyia wepesi.
Hivi alikuwa na tatizo gani mama?
Kunyanyua, tatizo lake ilikuwa stroke.
Alikuwa na tatizo gani? Alipooza.
Alipooza mguu na mkono.
Na alikuwa amekaa bila kutembea kwa muda gani?
Alikuwa amekaa bila kutembea kama miezi 6.
Miezi 6.
Bila kuweza kusimama, nimshushe, mbebe. Yaani hali ilikuwa inapotea inarudi, mnamshusha, mnambeba. Tuseme ni mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Katika hali hiyo ya kumshusha kumbeba, maana nimeshampata mara mbili. Basi baada ya hapo ndio sasa tukaanza tiba.
Mkapata namba zangu, mkaongea na mimi, nikaanza kuwahudumia.
Ukaanza kuhudumia, hawezi kusimama kwamba tumpime urefu wala uzito. Ukasema apigwe tu picha, ukatumia picha, ukakadiria mwenyewe, ukamwandishia dawa. Ukaanza dawa, ukasema hizo dawa unataka zichukue wiki 2 ili utupigie simu tena. Wiki ya kwanza ukanipigia simu, mzee akawa akiamka, akikaa, ukinyanyua anasimama, anaanza kuchukua fimbo yake, anatoka nayo kwenda kuzunguka zunguka mwenyewe,
Ndi. Mwenyewe. Kitu ambacho alikuwa hawezi.
kitu ambacho alikuwa hawezi.
Kuna siku niliongea na wewe mama, ukaniambia Flora, leo mzee ameniambia nimshike mkono, nikamshika mkono akasimama.
Sasa wiki ya pili ilipofika sasa, akawa simnyanyui tena, labda umeamka umemwacha amekaa, nashangaa kashaamka mwenyewe, akachukua fimbo yake, anatoka mwenyewe, anatembea, anarudi, anakaa, anafarisha miguu yake mwenyewe kitandani, ambapo ni kitu ambacho alikuwa hawezi. Ni mpaka ushushe miguu, akitaka kulala umparishe, akitaka kushuka kojoe umshushe, aite tena sana kama uko utoa mbali na yeye. Ndio ilivyokuwa maisha yake yote ya kila siku.
Mungu ni mkubwa sana. Hebu mama, tuende kwenye upande wa sukari, tatizo lake la sukari. Sukari yake sasa hivi inasoma ngapi?
Sukari yake kwa kweli inang'ang'ania kwenye 6 point, labda 6.0, 6 labda point 2, 6 labda hata iko kwenye 6.5, yani iko kwenye 6.
Kwa hiyo Na kipindi cha nyuma kabla hajaanza kutumia bidhaa zetu ilikuwaga sukari yake ilikuwa ngapi?
Ilikuwa neno hakika, leo utakuta iko 8, kesho 9, kesho 10, mara irudi ifike 5, mara na nyuma kabisa ilikuwa inafika mpaka 10 na mpaka 20 na ndio dokta akasema, dokta wa sukari akasema kwamba awe anakula vyakula vya protini, asile wanga.
Lakini kwa sasa sukari yake at least imerudi sasa inakuwa 6, inachezea hapo kwenye 6.
Hapo kwenye 6 kwa kweli ndio imeng'ang'ania. Hata nilisema leo nitakupigia simu kuambia sukari ya babu ng'ang'ania kwenye 6. Sasa leo katika uji wake ule wa dawa ule nikachanganya na yale makapi ya maji ile ya kunywa ile.
Ile Miracle chai.
Sababu niambia kwamba nichanganyie.
Miracle chai.
Akaniambia ukichanganyia usimpe baba kidonge kwa sababu sukari inaweza ishuke sana.
Nilikwambia yani at least kabla hujampa dawa umpime sukari kwanza. Ukiona sukari yake iko 6, 5, 4, unaweza ukampigia daktari wake akakushauri leo mpe dawa ya sukari au usimpe dawa ya sukari.
Sawa, kwa hiyo nimepata ushauri wako, kila nikiamka lazima nimpime kabla hajanywa dawa, maana anakunywa asubuhi kwa asubuhi.
Na sasa hivi ulikuwa unampa dawa ya sukari mara mbili,
Mara tatu alikuwa anakunywa milimita gramu 1500 kwa sababu alikuwa anakunywa asubuhi saa 8, saa 4 za usiku.
mara tatu, mara tatu.
Ulipoanza ukaniambia hapana, mpe kwa kutwa mara moja, endelea na dawa zangu. Nampa kwa kutwa mara moja asubuhi tu, nikaona sukari inazidi kushuka, nikawa nampa punje moja tu kwa kutwa mara moja.
Sasa nikuombe kitu mama, tufanye hivi mamangu mzuri, kwa sababu sukari ya baba sasa inaenda kubalance.
Hapo naendelea na dozi yako ya tiba yako.
Kwa maana hiyo tumeshaliwini kongosho.
Sawa.
Kongosho likiingiliwa changamoto ndo sukari inapanda sana. Kwa hiyo nitakuomba sasa umpeleke kwa daktari wake ili apime, daktari ashauri ni nini kiendelee, kama atamsitishia dawa za sukari au kama atampunguzia dozi, ili baba sasa sukari yake asije tena akatumia dawa ya sukari huku anatumia dawa ambazo zimeshamsaidia kubalance sukari, alafu ikaende tena ikamletea shida nyingine.
Sawa.
Ni vizuri tumuone pia daktari wake, si ndio mama?
Sawa.
Na pressure.
Presha yake kwa kweli yeye hasa hata katika vipimo vyote alikopitia aliambiwa kwamba presha yake yani kama moyo una yani kitu cha kutokea tu. Yeye hana ile pressure, hizi pressure.
Kwa hiyo changamoto kubwa aliyokuwa nayo ni sukari.
Hivi unampa shida pressure kwa kumlinda.
Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa sukari.
Lakini ile pressure ana yeye ugonjwa wake mkubwa sukari.
Lakini dawa za presha tokea wakati ule nimekwambia amelazwa na kukojoa kwa wingi, kwambia hiyo inaweza kuwa ni hilo tezi dume. Bado naendelea kumpa hizo dawa za presha, lakini ukimpima unakuta iko chini, iko kwenye 70, juu labda iko 145. Lakini yani hana ile sukari, presha ya kumsumbua yeye hana.
Lakini mama, nikwambie kitu kuhusiana na hizo dawa ambazo nilimpatia. Zinamsaidia upande wa tezi dume, zinamsaidia sukari, zinamsaidia na hiyo stroke. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ni dawa ambazo anakunywa maji sana, kama anakojoa mkojo ambao anatoa haja ndogo ambayo inatoka vizuri bila kubana, bila kukatia njiani na bila ile kupata hapa na hapa hapa na hapa, hiyo haina shida, usiwe na wasiwasi nayo kabisa.
Yeye sasa mkojo anakojoa mwingi wa kutosha, lakini akisha kunywa dawa zake asaa labda saa moja anakojoa.
Ni vizuri kwa sababu si unajua zile dawa, uji wenyewe ni maji, Miracle chai ni maji, ile anayokunywa zile punje punje zile ni maji. Kwa hiyo kukojoa ni vizuri, wala usiwe na wasiwasi.
Sawa. Sasa kingine nitaka nikuulize, hivi anapokojoa mwili unakuwa kama unanyauka, nikasema kwa nini? Lakini ana nguvu ya kusimama.
Miracle uji yake imeisha au bado unampatia?
Nini?
Miracle uji bado unampatia?
Hii ya kopo.
Ule uji wa Miracle uji si bado unampatia?
Huu ambao wa boksi?
Wa boksi.
Wa boksi bado upo, umebakia boksi moja nalianza kesho.
Basi nikazanie uji wa boksi.
Sawa.
Alafu nadhani kuna ukienda kuchukua pale, ukienda pale clinic pale da, ukiwa pale utanipigia, kuna kitu nitawaambia wampe. Yaani hiyo nitainunua mimi.
Sawa. Sasa hapa vidonge vimebakia labda vya leo mpaka kesho namalizia.
Ndiyo mama. Vile vya magome ya ajabu.
Alafu hii ya chai imebakia kopo moja nilianza tokea juzi.
Hiyo bado ipo.
Hii ya uji, hii ya uji ya kopo nimeanza jana. Bado iko nyingi.
Bado unayo.
Hivi vipunje hivi vya vipilipili hivi. Navyo vimebaki vya siku mbili tatu.
Okay. Sikiliza nikwambie, si nilikwambia umpunguzie kipimo cha Miracle chai kwa sababu hali yake inaendelea vizuri eh?
Uliniambia nimpunguzie awe anakunywa ana nini? Niweke vijiko viwili
Lita moja ya maji.
Lita moja ya maji.
Okay, endelea hivyo hivyo pia mpaka nitakapokupa tena maelekezo mengine.
Sawa.
Na yule wifi yako anaendeleaje yeye?
Yeye mwanae amenani, mwanae anampa maziwa ndio anajikusanya apate pesa. Hata jana leo jana tulikuwa tunamuongelea kwamba mbona alikuwa mfanyakazi serikalini anakosaje pesa hizo za kwenda kuchukua dawa? Maanake mwambia kama ni dawa ukiandikiwa za aina moja, nenda kachukua kwanza kwa pesa nusu, ukipata pesa zingine unaenda kujazia dawa.
Sio lazima achukue zote.
So lazima nimeshampa ushauri.
Nakushukuru sana mama, Mungu akubariki. Na yule aliyekuleta kwetu, aliyekuunganisha na sisi ni nani yako? Ni wifi yako eh?
Yule mdogo wangu kabisa, mtoto wa baba mkubwa na mdogo. Yeye babake mdogo ni baba yangu mkubwa.
Sukari yake inaendeleaje yeye?
Yeye anaendelea vizuri.
Namtukuza Mungu kwa ajili yenu mama.
Tena anaendelea vizuri, afya yake iko vizuri, isipokuwa mwanae alipata changamoto hapa katikati, moyo ulimsumbua sana.
Niliongea naye nikamwambia nikija da nitamuona, lakini nikamsisitiza mpeleke hospitali.
Alifanya hivyo.
Mama nakushukuru.
Afya. Anashukuru sana sana.
Kweli.
Mimi akimuuliza nikimuelewa shemeji yake anavyoendelea, kaambia dada kazana na dawa, Mungu atamtendea.
Nawapenda sana mama, nikija da lazima nimuone baba, lakini usisahau kwenda dukani pale kumchukulia hiyo dawa nitakayonunua, mafuta yale ya parachichi ambayo nilikwambia na wewe unatakiwa kuyanywa. Kwa hiyo utakapopata nafasi nenda tu pale, mimi nitanunua hiyo chupa moja kwa pesa yangu.
Hiyo chupa nani ya mafuta?
Nitayanunua.
Ngoja basi ongee na mzee akueleze na yeye anavyojisikia.
Naomba kuongea naye.
Halo.
Halo baba, shikamoo.
Marhaba mama, vipi hali?
Salama, unaendeleaje sasa? Maanake nasikia sasa hivi umekuwa chuma.
Naendelea kupata nguvu.
Na yani nafurahi sana kwa ajili yako baba.
Sasa shida moja sasa. Nikifanya mazoezi ni labda naamka, tena kuchangamka miguu. Inazidi kuwa mzito, kunanyua kutembea.
Sasa si unajua kwa sababu umelala muda mrefu baba, mwaka mzima umelala, kwa hiyo miguu haiwezi kurudi kwa haraka hivyo.
Sio mwaka mmoja, miaka 3.
Miaka 3 umelala. Sasa iwezi, ndio umeanza kutembea sasa na ulikuwa utembei, kwa hiyo sasa
Hata mimi ndio nimemwambia huyu mama, nikamwambia hii naona kwamba sababu nimelala miaka 3. Sasa hivi hapa inafanya kama mtoto mdogo anaanza kutembea.
Ndiyo, yani unaelewa kabisa baba. Kwa hiyo mimi nikija Dar nitakuja nikufanyie, kuna mazoezi nitakuja kukufanyia ili miguu ikaze vizuri sasa, utembee vizuri, tezi dume umepona, ili uoe mke mdogo. Hutaki kuoa mke mdogo wewe?
Mimi natamani kuoa kamke kadogo dogo hivi.
Si unaona umelala miaka 3 hapo chini, umesimama sasa hivi, kwa nini usioe sasa baba? Uoe tu.
Naoa.
Nakuja mimi, nakuja kukuona na kufanyia mazoezi, nakuja na mashine kabisa na kufanyia mazoezi hapo hapo nyumbani kwako. Nimefurahi sana kusikia unatembea, kusikia unaweza kunyanyuka mwenyewe. Waambie wakuhudumie vizuri, wasikulazimishe kufanya mazoezi magumu. Sasa hivi wewe ni kama mtoto mdogo.
Nakwambia, yaani natoka chumbani tu naenda mlangoni, kuwa kutoka nje narudi.
Unaweza kwenda maliwato mwenyewe.
Nani? Huko sijaweza kwenda.
Kidogo kidogo tu baba, utafanya kila kitu.
Mimi nafahamu. Mimi nafahamu kwamba hii ni hatua ya, kwa sababu mahali nilipotokea ni mbali.
Sasa mimi nataka uje uonane na daktari wako wa sukari ili akupime tena, kwa sababu naona kongosho lako sasa liko vizuri, ili tuone anaweza akakupunguzia dozi yake ya hospitali, ili tusiende tena kunywa dawa za hospitali zikazidi tena kukuletea changamoto nyingine mpya, na huku tumeshakubaliana tunaoa.
Sana, yani mimi kuoa naoa sasa.
Asante sana baba, Mungu awabariki, ninawapenda, ninakuja da nitakuona.
Haya mama.
Ya mtazamaji, umesikia ushuhuda huo kutoka kwa mgonjwa wangu ambaye ukweli sijawahi kumuona, na ni wengi sana ambao nimewahudumia sijawahi kuwaona na wanaendelea vizuri kama mzee unavyomsikia.
Je, unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa Enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya embe dodo na embe boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba. Inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, Mo Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Ya mtazamaji, umesikia shuhuda kutoka kwa mama yangu kule Dar es Salaam ambaye anamhudumia baba, lakini nitakwenda kuzungumza na binti mmoja ambaye amekuwa wakala. Yaani sasa hivi ni wakala, anauza bidhaa yetu ambayo ni Miracle Chai peke yake. Ni mwanafunzi anayesoma chuo. Ilikuwaje mpaka akaweza kuuza bidhaa yetu? Tutampigia simu tujue maendeleo yake na kwa nini aliamua kufanya biashara ya Miracle Chai peke yake. Hello mama.
Halo.
Ujambo Suzi?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba, mambo?
Sijambo kabisa.
Naona unakimbiza mwenge na Miracle Chai, umeamua kuwa mfanyabiashara sasa.
Yaani nimeshakuwa maarufu kabisa hapa chuoni kwangu, nimekuwa maarufu ni hatari.
Hebu nikuulize, ilikuwaje mpaka ukaamua kuanza kuuza Miracle Chai? Wewe ilikusaidia nini?
Kwanza kabisa ilinisaidia kipindi ambacho nipo shule sekondari, nilikuwa nikiingia period tumbo linaniuma, yaani kiasi cha kwamba siwezi nikahudhuria vipindi. Yaani nikiwa period ni lazima kila mwezi niwe nina siku ambazo niko period lazima nibaki nyumbani kwa sababu ya maumivu makali. Na pia baada ya hapo nikatumia hiyo bidhaa ya Miracle Chai, imenisaidia. Nilikuwa natumia kuanzia 5 kuendelea, natumia isaidia kabisa. Sasa hivi sisikii maumivu na ninaendelea vizuri, na nimekuwa shuhuda mzuri kwa wenzangu wote na ninawauzia.
Kwa hiyo siku hizi unapata hela ya kununua bando, haumuombi mama?
Hata simuombi kwa sababu nimekuwa wakala mzuri kabisa, nimekuwa mtu maarufu ambaye ninasaidia watu wengine. Nina ushuhuda wangu mwenyewe, lakini pia ni shuhuda za marafiki zangu wote ambao wametumia Miracle Chai na imewasaidia.
Na kuhusu vidonda vya tumbo?
Ndio, pia nilikuwa nina shida ya vidonda vya tumbo. Kama tunavyo shuleni tunatumia mara nyingi maharage, dagaa, hizo ndio mboga zetu. Ilikuwa inanisumbua sana, nilikuwa nateseka na vidonda vya tumbo, tumbo ikianza kuuma inaniuma kiasi cha kwamba siwezi kuendelea na kitu chochote, na madaktari waliniambia tayari nina yule mdudu ambaye anaathiri zaidi tumboni, na ehe, huyo hapo.
Ambayo yule mdudu wa H. pylori.
Kwa hiyo kwa nateseka naye sana, lakini namshukuru Mungu, baada ya kutumia bidhaa ya Miracle Chai nimepona kabisa. Yaani sasa hivi nakula dagaa zangu vizuri, nakula maharage yangu vizuri, na wala tumbo langu sijisikii chochote, yaani nina furaha sana.
Da, hongera sana, nimefurahi na kama umekuwa balozi. Kwanza nilishangaa. Eti yule binti anaagiza Miracle Chai 24. Nikasema anazipeleka wapi? Nikaanza kufuatilia, kuja kuongea nao, kaniambia nilipona na ndio maana nauzia wasichana wenzangu hapa chuo na vijana.
Ndio,
Hongera sana, nimefurahi. Sasa inabidi uanze kuuza na Miracle uji. Kuna wasichana hapo wembamba sana ambao hawanenepi, si ndio?
ndio wapo,
Na sasa nitakuja nikupe Miracle uji moja bure, alafu utumie.
ndio,
Si mnapika sometimes?
ndio tunapika.
Kwa hiyo utumie uji, umpe mtu ambaye hapendi kula, kwa sababu wengi ambao wana udhoofu hawapendi kula. Kwa hiyo akinywa uji mara moja tu ataanza kula vizuri na atapata afya.
Ndio, sawa kabisa. Nashukuru dokta, nashukuru kabisa, na nina uhakika na bidhaa zako kwa sababu zinasaidia na zinatoa matokeo mazuri kabisa.
Nakushukuru sana sana, Mungu akubariki. Endelea mama, endelea mama. Kwa hiyo siku ukiagiza mzigo utaniambia nikuwekee huu uji basi.
Haya, sawa, nashukuru.
Love you mama.
I love you too.
Okay, mtazamaji, huyo ni binti ambaye alikuwa akiteseka na hedhi. Nizungumze kidogo kuhusiana na hapo kwenye hedhi. Unajua, unapopata hedhi ambayo inakuuma, unaumwa chini ya tumbo, usichukulie poa, kwa sababu baadaye inaweza ikakuletea changamoto ambazo zitakusababisha aidha ukakosa mtoto au ukapata matatizo kwenye kizazi, kwa sababu hedhi inatokea kwenye kizazi. Kwa hiyo binti ambayo unapata hedhi ambayo ile kalenda inabadilika badilika, usichukulie poa. Hakikisha umedili nao, nenda kwa daktari wako, mueleze hedhi yangu iko 1 2 3 ili akusaidie. Hedhi zikivurugika, kuna kitu kinaitwa hormone imbalance. Hormone imbalance zikivurugika, unapata chunusi, ambazo haziponi, lakini pia period inakuja ndivyo sivyo na maumivu makali sana. Lakini pia hedhi ikivurugika inakwenda kukupelekea wewe kutokuja kupata mtoto. Kwa hiyo hakikisha hedhi zako hazikusumbui. Hakikisha unamuona daktari pale unapoanza kusikia maumivu chini ya tumbo, unapoanza kupata changamoto ambazo zinatokana na kizazi. Unapata uchafu mweupe kwenye nguo yako ya ndani, lakini aidha wewe uliolewa unafanya tendo la ndoa unapata maumivu, au unapomaliza kufanya tendo la ndoa unapata majimaji yanayotoa harufu, au umevaa nguo yako ya ndani nyeusi, kadri unavyozidi kuivaa pale katikati unaona kama kunaungua kama bleach. Usichukulie poa, hiyo ni shida. Aidha kamuone daktari ili aweze kukusaidia. Na zaidi ukishamwona daktari akakwambia kuna changamoto ya PID, kuna changamoto aidha mirija imeziba, kuna changamoto ya kutokupata mtoto, basi unaweza ukatumia dawa zako za hospitali, wakati huo unatumia habo zetu ili uweze kupata mtoto wako. Mwanamke yoyote aliyeolewa ni vizuri akapata mtoto. Wengi ambao wameolewa na wapati watoto inawaathiri mpaka kisaikolojia, wanaathirika, wanapata msongo wa mawazo. Kwa hiyo una vidonda vya tumbo, umeshatumia dawa zako za hospitali, umehangaika na dawa za asili, lakini bado unaendelea kuteseka. Huwezi kula maharage, huwezi kula ndizi, huwezi kula dagaa, bado unapata hiyo changamoto kiasi kwamba inakupelekea wewe kuanza kupata stress. Miracle Chai, Miracle Chai tu imesaidia wengi. Hii Miracle Chai ni bei ndogo sana, sijui nitoe ofa. Video camera unasemaje? Niwape ofa. Uji bado uko kwenye ofa, una punguzo kubwa sana. Kwa hiyo na Miracle Chai kwa sababu ya wanafunzi na shuhuda niliyoipata hapa ilivyo nzuri, natamani wanafunzi wote wanaorudi shule, kwa sababu kama na vidonda vya tumbo mwanafunzi akirudi shule anakutana na maharage, anakutana na dagaa, vitu ambavyo vinaendelea kumkwangua. Mfungie hii Miracle Chai kwenye sanduku lake, aende nayo, anachota tu, anaweka kwenye maji ya moto, anakunywa. Kwa hiyo hii Miracle Chai pia itakuwa na punguzo kubwa, nitaondoa 5,000 nzima kwenye hii Miracle Chai ili kila mwanafunzi aweze kuipata, na ile ndogo itauzwa shilingi 5,000 tu, kutoka 10,000 mpaka 5,000, kutoka 20,000 mpaka 15,000. Kwa hiyo unayenitizama, nenda na hiyo bahati, usikubali kupitwa. Nawashukuru sana wanaume watu wazima kuanzia miaka 60 kuendelea, wamekuwa wakinisikiliza vizuri, na wengi nikiongea naambia Flora na kusikiliza na huwa nakufuatilia sana, ukiongea kuna kitu ambacho napokea. Kuna fans wangu mmoja au msikilizaji au mtazamaji wa vipindi vyetu ambaye ana duka lake pale CCM wilaya, ofisi za CCM wilaya pale. Nilikutana naye akaniambia, yani dada, mimi nakufuatilia sana. Akanikataza kuvaa miwani. Akaniambia sio unavaa miwani ile ambayo macho hayaonekani, tunataka tukikuangalia tu tunaona na macho yako. Wakati mwingine baba anakuwa nimechoka, kwa hiyo anaporekodi hapa, huyu anayenirekodi ananiambia, madam, leo vaa miwani kidogo, unaonekana uso umechoka. Kwa hiyo siku nyingine nitakuwa najitahidi na kunywa maji mengi. Ukweli niko busy sana, lakini nitajitahidi kuwa naendelea kunywa maji ili niwe navaa miwani, mwe mnayaona macho yangu. Shukrani nyingi, sina la ziada kwa siku ya leo. Nawashukuru sana Jambo Food Product kutoka kule Shinyanga, wameendelea kuwa wafadhili wetu, wadhamini wetu wa kipindi chetu kizuri kabisa, bila kusahau uongozi wa Channel 10 wamekuwa wameendelea pia kutubeba. Nawashukuru watazamaji wangu wote wanaofuatilia kipindi chetu na wale wanaokuja kwenye peji zetu za Instagram, TikTok, YouTube, nawaambia kudos nyingi sana kwenu. Bye bye.